As I talk. Huyu mama anayesimama hapa, yeye ni mkurugenzi wa idara ya wanawake kanisa la Assemblies of God Marekani kwenye jimbo linaloitwa Southern Missouri. Yeye ndiye pamoja na wanawake wa jimbo lake walitoa sadaka ya dola 50,000 ikatuwezesha kujenga kituo cha watoto yatima, ile nyumba ya makao tulioanza nayo. Mwaka kwa mwaka yeye na wengine wamekuwa wakija na kuwasalimia wale watoto yatima na kuwapatia zawadi za aina mbalimbali. Wamekuwa wakitembea kwenye baadhi ya majimbo na kufundisha neno la Mungu kwa wanawake. Imempendeza Bwana na tunafurahi imetokea mwaka huu amefika, na yeye atakuwa mmoja wa wanenaji katika kongamano hili. Yeye alisema anataka kusema, ana kitu kidogo cha kusema kwa askofu wetu mkuu na mama, lakini anao pia wenzake alioambatana nao. Ninafikiri labda wale alioambatana nao wangekuja, angewatambulisha kwa kifupi, alafu amalizie na lile neno alilonalo kwa ajili ya askofu na mama askofu. Yeah. Please, Rhonda, Cindy, and they are.
They're right here. Well, good afternoon.
Habari za mchana.
I am so happy to be here.
Nina furaha sana kuwa mahali.
Do you like my dress?
Nimefurahia gauni langu.
We feel like we are a part of the TAG now.
Tunajisikia sisi ni sehemu ya kanisa la TAG.
Yes. I'm so happy to be here with Faraja, and I will talk about her later.
Nimefurahi sana kuwa mahali hapa na Faraja, na baadaye nitasema kuhusu Faraja.
I'm especially delighted today, and it's such an honor to be here with Dr. Barnabas and his wife, Glad Mary.
Kimaalum sana leo nafurahi kuwa mahali hapa na askofu mkuu akiwepo pamoja na mke wake.
Dr. Barnabas has preached in my church in America.
Dr. Barnabas amehubiri katika kanisa langu kule Marekani.
And in America, he's known as a visionary,
Na kule Marekani anajulikana kama mwenye maono
in high esteem.
na anaheshimiwa mno.
So today, we brought you a gift. I know you have to leave. A gift.
Kwa hiyo leo tumekuletea zawadi kabla hujaondoka,
So could you come here? Yes. I love to give gifts.
na ninapenda kutoa zawadi
All right, and you're to open this.
na tunaomba uifungue.
Open your gift.
Fungua zawadi. Naamini tunaona maneno yaliyoandikwa.
It's our Assemblies of God jacket from America.
Hili ni jacket letu la Assemblies of God kule Marekani.
And I brought our Pentecost Sunday magazine
Nami nimeleta gazeti la Pentecoste
and a book from my favorite missionary.
na nimeleta kitabu cha missionary ninayempenda sana.
And now we have a gift for Glad Mary also.
Na sasa tuna zawadi kwa ajili ya mama askofu.
She got a jacket also.
Na yeye pia amepata jaketi lake.
And it has her name on it.
Limeandikwa jina lake hapa, Glad Mary mtoka mbali.
Cold days.
Hii ni kwa ajili ya siku za baridi.
Thank you. You're
Amen.
That's awesome.
Would like to introduce you to
Ningependa niwatambulishe kwenu rafiki zangu.
my friends. I would like to introduce you first, Cindy Washam, an ordained minister in the Assemblies of God from America.
Huyu ni mtumishi ambaye amesimikwa kutoka Assemblies of God Marekani.
Rhonda Amer, Assemblies of God ordained minister from America.
Na Emma kutoka Marekani ni mtumishi ambaye amesimikwa kutoka Marekani.
And then I will let you introduce yourself. So you by her. She's
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. My name is Amariah.
Na jina lake ni Ebraya.
I live in Zanzibar,
Anaishi Zanzibari.
and I'm an English teacher.
Na mimi
I'm an English teacher.
yeye ni mwalimu wa Kiingereza.
Ninafundisha Kiingereza.
There you go. Thank you.
Asante sana, makofi kwa wageni wetu. Amina, amina, amina. Ninaomba kamati, makamu katibu na mama yetu, mama mshauri na Melody tuje hapa. Before you go, please, before you go. Before you go. Makamu mkurugenzi mkuu, tunza hazina, katibu, tupate picha ya ukumbusho na wageni wetu kabla hawajaketi na hatujaendelea na mambo mengine. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za majukumu?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Tukutambue kwa majina yako na unatoka jimbo gani?
Majina yangu naitwa Mchungaji Mariam Joseph, ni mke wa Mchungaji Joseph Ngonga, lakini pia mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini pia namshukuru Mungu amenipaka mafuta ya mambo mengi, ni mtunza hazina wa jimbo la Mashariki Kusini.
Amina. Kwenye jimbo lenu mmetoka ngapi?
Kwenye jimbo letu tumekuja watu kama 64.
Niwapongeze sana mama. Hebu tuambie kuhusiana na kongamano la leo, au umelionaje ukizingatia na yale makongamano ya nyuma ambayo yalishai kupita?
Asante sana mtangazaji. Kiukweli kongamano la leo nimeliona la tofauti sana. Toka nimehudhuria makongamano hili naweza likawa la sita kama sikosei, la sita hata la saba. Lakini nimeona ajabu ya mafuriko ya wanawake. Na uona uamsho mkubwa sana. Uamsho mkubwa sana kwenye hili kongamano. Yaani uitikio ni mkubwa. Kauli mbiu ya askofu wetu mkuu anayosema kwamba unahitajika uamsho, sasa tunauishi. Tunauishi na tuko katikati ya uamsho. Yaani kama mtu amelala ni yeye, lakini nimeuona uamsho mkubwa sana. Ni wimbi kubwa la wanawake wameitika kuwepo mahali hapa kiasi kwamba sijawahi kuona namna hii. Ni hata leo watu wamehangaika wakaeje. Lakini tunamshukuru Mungu, askofu wetu ametutia moyo kwamba miaka miwili ijayo tukija hapa haitakuwa hivi. Inawezekanika tukakuta kumbi ambalo haijawahi kutokea. Au kivinginevyo yeye kama askofu mkuu ana maono makubwa atajua afanyeje. Kwa hiyo sisi tunamuombea, ameona mafuriko ya leo, tunajua ni baba anayejiongeza sana. Vitafanyika vitu vingine vikubwa, ametuahidi tuje hata mara mbili ya hivi. Kwa hiyo wanawake wamejisikia vizuri na naamini kwamba lijalo litakuwa zaidi ya hili. Lakini leo nimemuona Mungu, tumemuona Mungu katika mafundisho, kitu ambacho nimeona Roho wa Mungu akitembea kwacho. Tumejifunza kitabu cha Esther toka asubuhi. Nafikiri Mungu anatamani turudi kwenye maombi. Sisi kama wanawake, Mungu anatamani turudi kwenye kusudi la kuomba. Huenda kuna eneo tumepungua, lakini Mungu anatamani aone tunarudi tena kwenye kusudi la kuomba kama wanawake. Wanawake ndio wenye sehemu, ndio wenye mzigo wa kuomba. Kwa hiyo na kama tutapoteza sehemu yetu ya kuomba, tutapoteza mambo mengi ya huduma na utumishi. Lakini kama tutarudi kwenye mazingira yetu ya kuomba, Naamini tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa, tayaona matendo makubwa ya Mungu katikati yetu ikiwa tutarudi kwenye eneo la kuomba.
Unaondoka na nini sasa kwenda kuwakilisha kule ulikotoka?
Ya kuondoka nayo na bado tunaendelea na semina, tuna siku 3 mbele. Kwa hiyo leo tu nimepata kusudi la maombi. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kuomba, lakini nimepata kitu kipya kwamba niende nikaweke chachu ya maombi kwanza kanisani kwangu, halafu pia jimbo. Tunatamani tumuone Mungu kwa viwango vingine, hata kama tunaomba, Biblia inasema bado hatujaomba. Kwa hiyo namwamini Mungu kwamba napeleka chachu ya maombi kwa hapa tulipofikia, lakini siku 2-3 zilizosalia najua nitaendelea kupata package nyingine. Amen.
Mungu akubariki mama.
Barikiwe sana baba. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wetu, bado tunaendelea kuzungumza na akina mama ambao wamehudhuria katika hili kongamano la WWK. Na hapa ninaye mama askofu wa jimbo la Njombe Kusini. Tuzungumze naye tusikie anasemaje kuhusiana na hili kongamano. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, tuambie umelisikiaje kongamano? Naona una furaha, una tabasamu, pengine kuna jambo jipya. Karibu.
Kabisa kabisa. Naona Mungu ana jambo jipya kwenye kongamano hili. Hili kongamano limekuwa la baraka sana yani. Limekuwa na mguso mkubwa wa uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ile miaka 13 ya moto wa uamsho tunayoizungumzia, tunaona uamsho umeshatokea kwenye kongamano hili. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana, tuna enjoy sana yani. Sana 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 sana. Na ninaona walioshinda wamepata hasara.
Amepata sana.
Wamepata hasara sana.
Kwenye jimbo lako kama mama askofu mmetoka ngapi?
Kwenye jimbo letu tumefika watu kama 32. Ndio, ndio.
Unawaambiaje wale ambao sasa hawakupata nafasi ya kufika?
Ninawashauri kama ni wakati mwingine wafike, kwa sababu mtu anapofika kusikiliza mwenyewe anapata kitu kamili badala ya kwenda kuambiwa.
Amina.
Ile ya kupokea mwenyewe ina nguvu zaidi kuliko ya kuambiwa.
Asante mama askofu, nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana. Asante sana.